Kwa majina yangu naitwa Muzdalifat Hassani, jina la kutafutia ugali naitwa Kipepeo Actress. Pia ni mtoto wa pili katika familia yetu na ni mzaliwa wa Zanzibar na ndo nilipotokea. Sanaa nimeanza 2020, lakini mpaka kuja kujulikana huyu ni nani 2022. Changamoto ni nyingi sana hususan kwa watoto wa kike, kwa sababu kila kundi ambalo utakalopitia kuna kanuni zake, pia kundi hili utakaloenda nao kuna kanuni zake, pia kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo unakuta wanaume unashawishika. Mungu wangu yote. Changamoto ni nyingi hususan kwa watoto wa kike, kwa sababu una malengo ya kufanya kitu fulani ila kinakuja kukwamia njiani kwa sababu unashindwa kuendelea, kulagaiwa na wanaume. Mwanaume mmoja akakufuata akakutongoza, anakupa hela kidogo, unakuwa unadanganyika. Kwa hiyo unakuta yale malengo yako yanafanya nini? Yanaishia njiani. Changamoto ni nyingi. Hapana, sijaolewa. Kwa sasa kwanza natafuta maisha ili nipate kujua mbele yangu nini kinachofuata. Na kama nafasi ya mwanaume ambaye bado hajaoa, mimi nipo tayari. Na malengo mengi sana katika sanaa yangu. Kufika pale ambapo ninapapahitaji, kusaidia wazazi wangu, kupata pesa, Na katika hii sanaa yangu nina future ya kufika mbali zaidi kuwashinda wasanii wote hapa Tanzania. Sini kwangu ilikuwa ngumu, pia ilikuwa changamoto kubwa sana. Sini ambayo nilikuwa ni mbake mtoto wa mfalme. Yaani mtoto wa mfalme Gumbwa. Yaani sini ilikuwa ngumu sana kwamba kwanza cha kwanza nimtongoze, nimwambie nakupenda. Yaani ni ngumu sana kwamba mwanamke kumfuata mwanaume kiuhalisia ni uongo. Kwa hiyo ilinipa ugumu sehemu fulani, kwa nikashindwa hadi kujielezea. Msanii ninayemkubali kwa hapa Tanzania ni bosi wangu, anaitwa Rutaman. Namkubali sana bosi wangu kwa sababu yeye ndo alionifanya mimi nifike hapa mpaka kujulikana Kipepeo ni nani, Kipepeo anafanya nini. Ya hivyo namkubali sana bosi wangu, na popote alipo na kama ananisikia, Mungu ampe uhai mrefu. Movie nilizocheza ni kama ya kwanza ni Jini Kipepeo, ya pili Mgeni wa Kijiji, ya tatu Riziki, kuna Love Bites, kuna High School ambayo ndo series mpya sasa, pia kuna Jeneza Langu. Ya ukienda pale mjini YouTube ukiandika Boncena Got Talent unapata movie zote ambazo mimi nimeigiza. Mbali na sanaa, kitu ambacho ninachokipenda, napenda sana uchoraji, yani kupamba maharusi, kupamba maharusi, pia kuchora hina hivyo. Lakini kilichokuwa the best ndani ya moyo wangu ni sanaa. Wanaisangati kwanza ni watu wakarimu sana na ni watu wa tofauti sana, kwa sababu ile tunafika tu mara ya kwanza pale, cha kwanza sikutegemea kwamba tutakutana na watu wa aina ile, wakarimu, wanajua kujali kitu ambacho huna. Unajikuta ukifuata tu kumwambia nina shida ya kitu fulani, anakusaidia. Pia kule ulali njaa, cha kwanza, kwa sababu umekaa tu unapiga story, mtu tu anakufuata anakuambia nenda kachume mboga. Hapo hapo huwezi kulala njaa. Pia anakwambia kuna viazi njoo uchukue, na kule asilimia kubwa ng'ombe wapo. Anakwambia njoo unywe maziwa. Yaani kule ni watu wakarimu sana, na Mungu anawaona na atazidi kuwazidishia kile ambacho hawana. Maisha yangu ni mazuri sana. Kwanza tunaishi kwa upendo, tunajaliana kama wasanii, pia hakuna maneno maneno ya hovyo. In short, yani hivyo tunaishi kwa amani na furaha.
Bosi wangu ndo kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba ni bosi wa tofauti sana na ni bosi mwenye upendo na wasanii wake. Pia ni mtu anayejali. Akiona unaumwa huwa anahangaika, yani utasema yeye ndo amekuzaa, lakini pia tunamchukulia kama baba kwa sababu anaelewa sisi tunafanya nini pale na sisi tunaishije na yeye. Kwa hiyo nampenda sana bosi wangu. Mtu akitaka kufanya kazi anakaribishwa sana. Kwanza inabidi afate kile ambacho anachoambiwa na hawe serious na kile kitu kilichomleta pale, kwa sababu akileta mambo ya akiwa na mawazo mawili mawili unakuta hafiki kokote. Lakini mnakaribishwa sana kwa wanaohitaji. Hicho tu. Mimi nina malengo makubwa sana guys. Sana. Cha kwanza nifike mbali. Yaani nihakikishe kwamba hata nimekuja kupata fursa ya kwenda mbali. Ya kwanza kuwainua wasanii wenzangu ambao wako chini, pia kufanya mambo makubwa. Hivyo tu. Yeah, mimi natumia mitandao ya kijamii, natumia Instagram, natumia TikTok, natumia Facebook, mitandao yote mimi natumia, lakini iliyokuwepo ambayo naitumia sana ni TikTok. Pia natumia jina la Kipepeo Actress. Ukienda Instagram natumia Kipepeo Kim. Ukienda Facebook pia natumia Kipepeo Kim. Wito kwa jamii ni kujifunza kile kitu ambacho anachokiona yeye mwenyewe, mtu mwenyewe anachokiona kwamba nahitaji kuwa mimi. Alafu kingine, kama una malengo yako, usiaishie njiani eti kwa kisa maneno ya kuambiwa. Ndio wito ambao ninautoa kwa jamii. Yaani ufanye kile kitu ambacho unajua mimi hapa nikifanya nitafika sehemu fulani. Movie mpya ni High School na inapatikana pale mjini YouTube. Unaandika Boncena Got Talent, unaipata series yetu mpya na ni series nzuri sana guys. Sitaki kuongea sana, lakini ingia pale mjini YouTube andika hivyo, alafu utaipata High School, utakuja kuniambia. Na pia kuna Love Bite Chapter 2. Pia unaingia pale katika akaunti ya Boncena Lutterman. Ya kwanza ni Boncena Got Talent, ya pili ni Boncena Lutterman. Unaipata Love Bite Chapter 2. Usipange kukosa guys, kwa sababu vitu vizuri vinahitaji ufuatilivu na usikivu na uangaliaji wa umakini. Hicho tu.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Ah, yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro, basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio, kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, hatia.
Hello guys, kwa majina naitwa Bahajati Isa na kwa jina la sanaa natumia Sapna. Mimi ni msanii wa kuigiza, nipo chini ya lebo ya Boncena Got Talent. Sanaa nimeanza mwaka 2018, nilianza kwenye vikundi tofauti tofauti na mwisho nikaja kuingia rasmi kabisa kwenye lebo ya Boncena Got Talent. Changamoto ambazo nilizikuwa nazipitia awamu ya awali hapo nilikuwa napitia changamoto maybe ya usafiri au wazazi, lakini sasa hivi changamoto tuliokuwa nayo ni ndogo sana ambayo ipo chini ya uwezo wetu, tunaimudu. Sijaolewa, nipo single.
Malengo yangu kwenye sanaa ni kuifikisha sanaa yetu ya East Africa, especially kwa Tanzania, iwe ya kimataifa na iwe na watazamaji wengi zaidi duniani kama sanaa za watu wengine. Sini ngumu ambayo nilicheza kwenye Tanzania naikumbuka ni ile ya kula ndizi na kijana wa porini. Ile sini ndio ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu kwanza sehemu tuliokuwepo ilikuwa na miba mingi na pia ile migomba tuliokuwepo juu yake ilikuwa inateleza, kwa hiyo ilihitaji umakini wa hali ya juu, na pia zile ndizi za porini zilikuwa ni chungu, kwa hiyo unakula kwa sababu movie inataka hivyo au sini inataka hivyo, lakini naona ile ndio sini yangu kubwa ambayo ilikuwa ngumu. Msanii ninayemkubali actually wapo wengi, ila ninayemkubali zaidi ambaye namfuatilia mambo yake, mwenendo wake, anavyofanya kwenye sanaa ni Boncena. Mpaka sasa nimecheza series 4 au 5 hivi ndo nilizozicheza. Wanaisangati, watu wa Umalila ni watu wenye namna ya kipekee sana kwa sababu wana ukarimu wa hali ya juu, wana upendo wa dhati kabisa. Ni wanakijiji ambao wanakupokea mgeni ufeel au uone kama kweli hapa nipo nyumbani. Maisha yapo vizuri kabisa, hatuleteani ubrandi, tunaishi kama wasanii, maisha yanaendelea. Bosi wangu wa sasa ni yule yule, hajabadilika, lakini kuna utofauti anaoleta kati ya msanii na yeye. Ni bosi ambaye kwanza ni mkarimu, pia ni mtu ambaye anajali sana. Yaani anakujali ukiwa kwenye hali ya matatizo, shida, kama kuna kitu kinakusumbua kisaikolojia au kifamilia, anakusaidia kwa uwezo wake aliokuwepo nao kwa wakati huo. Nipo tayari, ila itabidi kwanza ongea na management, especially kwa sababu mimi nipo kwenye kampuni, kwa hiyo ataongea na management, ikimkubalia basi mimi nipo tayari kufanya naye kazi. Malengo yangu kwenye sanaa niwe mega star, inshallah nikijaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaanza chini then tunaenda juu. Kwa hiyo nikifanikiwa kuwa hivyo, basi nadhani tutaiwakilisha sanaa yetu ya Kitanzania kuwa ya kimataifa. Mimi natumia mitandao yote, lakini mtandao wangu pendwa ambao ndo watu wengi huwa wananijuliaga ni TikTok. Kwenye mtandao wa TikTok natumia I am Sapna, au ukiandika Sapna here actress unanipata. Mtandao wa Facebook natumia I am Sapna actress na Instagram natumia ama Sapna. Wito wangu kwa jamii ni kwamba waendelee kuwaachia vijana au wawape moyo vijana wafanye kazi, na pia ambao wanahitaji kuingia kwenye sanaa basi waingie kwenye sanaa kwa moyo mmoja, kwa sababu sanaa sio uhuni, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa kuwa sisi vijana tumeamua kujiajiri, basi jamii tupokee kwenye uwezo mkubwa, waendelee kutushabikia, kutufuatilia na kututangaza ili tufikie malengo yetu. Tuna series mbili, ya kwanza ni High School inapatikana katika channel yetu ya Boncena Got Talent, na pia kuna Love Bite Chapter 2 inapatikana katika channel ya Boncena Lutamani. Ndio series ambazo tupo nazo kwa sasa. Asante pia na mimi nashukuru sana. Cha msingi na cha kuzingatia, endelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii na pia kwenye channel yetu ya Boncena Got Talent watanipata pale. Wa subscribe, wa share na kucomment. Tunawapenda sana.
Oh, mbona ni mimi na